Akizungumzia tukio hilo la kijinai, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amesema kuwa mauaji hayo yamechochewa na mgogoro wa ardhi wa muda mrefu na ameongeza shinikizo la watu kuheshimu sheria na haki ya mtu kuishi.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 2022 majira ya saa 12 za jioni kuelekea saa 1 huko katika kijiji cha Kidalimanda wilaya ya Bariadi mkoa wa Simiyu, Sinana Maduhu miaka 48 na Maduhu Hilu miaka 36, wote wakazi wa kijiji cha Kidalimanda walifariki dunia baada ya kushambuliana kwa fimbo, marungu na silaha nyingine za jadi. Ni kwamba familia ya Masesa Njile ilikwenda nyumbani kwa Sinana Maduhu na kuanza kumshambulia familia hiyo, kitendo kilichopelekea Sinana Maduhu kufariki dunia papo hapo. Aidha, Maduhu Hilu alishambuliwa na Sinana Maduhu na yeye alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Somanda.
Kulingana na kamanda Chatanda, watu wawili wametiwa nguvuni wakituhumiwa kuhusika na tukio hilo la kijinai na watafikishwa mahakamani baada ya mafaili ya upelelezi kukusanywa na vyombo vya kiusalama.
Chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa shamba lenye ukubwa wa ekari moja uliodumu kwa muda mrefu kati ya familia ya Masesa Njile na Sinana Maduhu. Aidha, mtuhumiwa Masesa Njile alifanikiwa kutoroka pamoja na familia yake nzima na kutokomea kusikojulikana.
Wakizungumza kwa sharti la kutotajwa majina wala kurekodiwa, baadhi ya wananchi na ndugu za marehemu wamesema kuwa miezi kadhaa iliyopita marehemu Sinana Maduhu alinusurika kuuawa baada ya kushambuliwa kwa mapanga na kuumizwa sehemu za mwili wake, na baadaye wahalifu hao walikwenda kumwomba msamaha kabla hawajarudi tena kumshambulia katika tukio lililosababisha kupoteza maisha yake. Uchunguzi umebaini kuwepo kwa taarifa za matukio ya kijinai katika kijiji hicho cha Kidalimanda wilaya hii ya Bariadi, ingawaje vyombo vya dola navyo vipo mguu sawa kuwanasa watu wanaojihusisha na uhalifu. Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.